Ni katika mkutano baina ya vinara wa NASA na wanachama wa muungano huo kutoka jamii ya Wamasai, ambapo kinara wa NASA Raila Odinga aliendelea na kauli mbiu yake ya kuwa baadhi ya kampuni humu nchini zilihusika na makosa yaliyotokea katika uchaguzi wa mwezi jana. Odinga akichukua fursa hiyo kutishia kuwa watasusia kutumia bidhaa au kupata huduma kutoka kwa kampuni husika.
Big corporations are part and parcel of the killing of democracy in Kenya. In fact, we are considering beginning a period of economic boycott of products and corporations that are working against the interests of the people of Kenya.
Madai ya Odinga ya kuhusisha kampuni ya Safaricom na makosa ya uchaguzi huo yamekashifiwa na mamlaka ya mawasiliano humu nchini CAK, ikisema kuwa simu hizi zinalenga kuzuia hatua ambazo zimepigwa katika kuimarisha sekta ya mawasiliano nchini. Safaricom pia wameshtumu hatua hiyo na kusema kuwa wako tayari kwa uchunguzi kufanywa dhidi yao. Wakati huo huo, Odinga amesisitiza kuwa ni sharti mapendekezo yao yashughulikiwe na IEBC kabla ya uchaguzi huo kufanyika, kwani kama ilivyo sasa, tume hiyo haiwezi kuendesha uchaguzi wa huru na haki.
Tuko tayari kwa uchaguzi kama NASA. Wafuasi wetu wako imara, vile maana jamaa wako tayari, lakini hatuendi kwa hiyo uchaguzi kabla hatujafanya marekebisho kwa tume ya uchaguzi.
Odinga akishtumu viongozi wa Jubilee kwa kuwafokea kwa kuwekea vikwazo IEBC ambayo ni tume huru, na kusema kuwa pia Jubilee wamekuwa wakiwazomea majaji wa mahakama ya juu.
Ati wanataka kuenda kwa bunge kubadilisha sheria kupunguza nguvu na uwezo wa mahakama kuu. Mbona hawafanyi hiyo kwa tume ya uchaguzi?
Viongozi wa NASA wakisema kuwa watarejelea maandamano yao dhidi ya IEBC siku ya Jumatatu na Ijumaa wiki ijayo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.